Ladies and gentlemen, hope this video clip finds you well wherever you are. Be blessed, because sometimes I lack words to use on this platform to appreciate those who are watching our daily content that we do upload on this YouTube channel. But if you are watching our contents every day, nakuombea mema. Back to our analysis today. President William Samoei Arap Ruto has confirmed that Kazi Mtaani is going to be reintroduced in our country, Kenya, to help youths in this country. Before I continue, if you are watching but you have not subscribed, I'm begging you to subscribe by pressing the subscribe button that is down here. Press on it to be subscribed. Remember again to ring the bell that is against the subscribe button so that you can be receiving all notifications once we upload videos on this YouTube channel in order to watch. The purpose of ringing the bell is to be notified by YouTube channel automatically once we upload or once we do uploads on this YouTube channel, because you'll be notified on your phone that we have a new clip to watch. I started by saying that President William Samoei Arap Ruto has reintroduced Kazi Mtaani in our country. Actually, today Ruto was in Nakuru County, na ikumbukwe kuwa wakati wa kampeni, wakati tulikuwa tukifanya kampeni za kuwachagua viongozi ambao wako kwa sasa hivi kwa viti, kulikuwa na siasa za hapa na pale. Wakati wa kampeni, Ruto wakati huo alikuwa naibu rais na alikuwa anakiwania kiti ambacho sasa hivi anakishikilia cha urais. Wakati alikuwa anatembea katika sehemu mbalimbali humu nchini, alikuwa akisimama kwa pulpit akisema kwamba Kazi Mtaani ilianzishwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ili kuwadanganya Wakenya, kwa sababu vijana wamesoma, wanastahili kuajiriwa ama kupata ajira nzuri ambayo itawafanikisha maishani mwao, wala sio kufanya kazi mtaani, ile ya kufanya kazi. Maana kulikuweko na ajira ya vijana katika sekta hiyo, vijana 500 kwa kila wodi, na ikumbuke kuwa in Kenya we have 1450 wards, so multiply by 500 youths, utapata hiyo hesabu ni vijana, hesabu ya vijana wale ambao walikuwa wanafanya kazi chini ya mwavuli wa Kazi Mtaani ni walikuwa wengi, lakini Ruto akasema hiyo kazi ni ya kuwadanganya vijana na wameenda shule wamesoma. Akasema wakati watu walikuwa wanadanganywa, ilipitwa na wakati. Wakati wa kampeni za mwaka 2022 akasema wajinga waliisha Kenya. Akafutilia mbali Kazi Mtaani wakati alipoingia afisini kama rais. Sasa tuliona wakati alianzisha ujenzi wa nyumba katika sehemu mbalimbali humu nchini, akasema wale vijana walikuwa wakifanya kazi chini ya mwavuli wa Kazi Mtaani watapata ajira katika sehemu hiyo ingine ya ujenzi wa nyumba za watu humu nchini. Leo, siku ya leo Jumatatu, rais mwenyewe ambaye tunamheshimu kwa sababu yeye ni kiongozi Yeye ni mzazi wa kila mmoja humu nchini, kwa sababu yeye ni rais, alikuwa ameenda katika kaunti ile ya Nakuru. Niliona akisimama akisema kwamba Kazi Mtaani itarejea humu nchini. Akasema kuanzia juma lijalo vijana katika sehemu alikokuwa leo waanze kufanya hiyo kazi. Vijana 500 wataanza kufanya kazi chini ya mwavuli wa Kazi Mtaani. Swali, je, Kazi Mtaani imetoka sehemu ya kudanganywa? Je, Kazi Mtaani imetoka sehemu ya watu wale ambao si wasomi? Sasa imekuwa kazi ambayo vijana wasomi wanastahili kuipata na kuifanya? Hilo ndio swali. Jibu nani analo? Ni yeye mwenyewe, kwa sababu yeye alisema wakati huo, wakati wa kampeni, eti Kazi Mtaani si kazi ambayo mtu anaweza jikimu nayo kwa sababu vijana wengi wamesoma. Lakini sasa hivi leo tulimuona akisema ataanzisha, atarejesha Kazi Mtaani. Sasa ni kama huenda Kazi Mtaani sasa hivi imekuwa ajira ambayo itafaidi, ambayo itawasaidia vijana humu nchini. Sasa ni kusahau yale ambayo aliyoyasema, ama tuseme ni wakati wa kampeni. Unajua sasa unaweza peana hata biscuits kwa watu wakaweze kutafuna na kumeza, lakini baada ya kupata hiyo ama kile ambacho unakitafuta unageuka. Unajua sasa hata wakati mtu anataka kumtongoza msichana anatumia maneno matamu, maana Waswahili walisema maneno matamu yalimtoa nyoka pangoni. Maybe aliyetumia hayo ili kuwin vijana wakaweze kumpigia kura, lakini sasa penye imefika amerejesha Kazi Mtaani. So tutasubiri tuone kuanzia juma lijalo kama hakika hiyo kazi imeanza ama haijaanza. Maana kile ambacho nakielewa, kwa sababu ikiwa hakuna bajeti imetengwa kwa vijana ambao watafanya hiyo kazi ya mtaa ama mitaa mbalimbali, hakutakuwa na pesa za kuwalipa. Je, kama hatuna bajeti, hizo hela zinaenda kutoka wapi ili kuwashughulikia hawa vijana ambao wanaenda kufanya hiyo kazi ya mitaa hapa na pale? So sisi ni kusubiri tuone kama hilo jambo lita kuja likaweze kuendelea ama ni kusema. Unajua sasa kuna ile ya kusema na kutofanya, lakini sisi tunamwamini tu Ruto, si mnamjua ni yule ambaye ni wa kusema na akutenda. So by next week we are going to see if kile ambacho alisema leo kinaendelea. Juma lijalo sisi ni kusubiri tuone kama kile ambacho alitangaza leo akiwa katika kaunti ya Nakuru kitatendeka ama ni maneno ya kumtoa nyoka pangoni. Ladies and gentlemen, kufikia hapo ndipo natamatisha uchanganuzi wa kisiasa siku ya leo. I'm requesting you, if you are watching but you have not subscribed, please subscribe. There is a subscribe button that is down here. Press on it to be subscribed. You can look at it. Once you are subscribed, remember there is a bell that is against the subscribe button. Press on it. Ring the bell. Yaani, namaanisha turn on the notification bell so that you can be notified automatically by YouTube once we upload any video clip on this YouTube channel. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can support each other and grow together as a team under Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye.